Tunashukuru mno ya kwamba Mungu anaendelea kujitukuza, na jioni ya leo niwakaribisheni tena katika mifululizo ya vipindi vya mahubiri haya kutoka eneo la Mashati, lakini yakiruka moja kwa moja kutoka kwa redio ya AWR na Rock FM. Karibuni sana tujumuike pamoja. Somo la jioni ya leo lina swali zito tu: nini kinatokea mtu anapokufa? Nini kinachotokea mtu anapokufa? Ninakualika ukae karibu kabisa na redio yako, lakini ninakualika uwe na daftari na kalamu. Ninakualika ukae karibu kabisa na Biblia yako, kwa sababu tunamuuliza Mungu. Miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha sintofahamu kubwa ni pamoja na kifo. Kifo kinapotokea kinaleta uchungu. Kifo kinaleta maumivu. Kifo kinaleta simanzi. Mchungaji Temba amekuwa akizungumza habari ya watu wanaumizwa na changamoto za sonona, depression, watu ambao maisha yao yamekuwa ya mahangaiko na mahuzuniko kwa sababu tu walipoteza wapendwa wao. Kifo ni kibaya sana. Nini kinatokea mtu anapokufa? Mtu mmoja anaitwa Henry Ward Beecher, yeye alipokuwa anakufa alinukuliwa maneno, alitamka maneno matatu. Alipokuwa anakufa Henry alisema maneno haya: tazama fumbo limewadia. Tazama fumbo limewadia. Nini kinatokea mtu anapokufa? Kuna kauli moja ambayo imechukuliwa sana na watu wengi wanapotazama kifo, na imeandikwa katika kaburi moja ambalo mtu mmoja ameandika na imewekwa kwenye kaburi, na ni maneno ya aliyekufa ambayo inasemekana aliandika alipokuwa hai. Aliandika maneno haya, alisema: "E mgeni, simama rafiki yangu. Hivyo ulivyo ndivyo nilivyokuwa, na hivi nilivyo sasa ndivyo utakavyokuwa punde. Kwa hiyo jiandae kunifuata." Kifo ni nini? Nini kinatokea mtu anapokufa? Nini kinatokea mtu anapokufa? Na hata hivyo, nini kimesababisha kifo basi? Ayubu alikuwa na swali kama hili, alikuwa anajiuliza katika Ayubu 14:14, Ayubu 14:14. Msomaji, hebu soma Ayubu 14 aya ya 14. Anasema, mtu akifa,
Je, atakuwa hai tena?
Ni swali anauliza Ayubu, mtu anapokufa, je, atakuwa hai tena? Hata hivyo ni swali la msingi sana tunapotengana na watu tuliowapenda, wenzi wetu, waume zetu, watoto pekee katika familia zetu, watu wa thamani, tunapotengana nao, anauliza mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Ayubu anasemaje?
Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu.
Anasema yeye angengoja siku zote za vita vyake,
hata kufunguliwa kwangu kunifikirie.
Hata kufunguliwa kwake kumfikiria. Ayubu anasema ningengoja nione kama mtu akifa atakuwa hai tena. Anajiuliza swali lakini katika muktadha mgumu sana. Ayubu alikuwa na watoto, mabinti wazuri, vijana wazuri, na Biblia inatamka tu, anasema ilikuwa siku moja walipokuwa watoto mahali fulani wakiendelea na shughuli, alafu ikatokea ajali mbaya wakafa. Ayubu anasema mtu akifa atakuwa hai tena. Ni kana kwamba anamuuliza Mungu, nitawaona tena wanangu lini? Lini? Wewe hautaelewa, wewe hautaelewa. Lakini wale ambao wamezika wake zao, wamesimama pembeni ya makaburi ya wake zao, wanajua. Wanajiuliza swali hili, mtu akifa atakuwa hai tena? Ayubu anasema nitangoja, na wako wengi tunaongoja, hata majibu hatuna. Tunangoja tu, tunangoja. Lakini leo jioni ya leo nakualika katika nuru ya neno la Bwana, maana atatufundisha. Hata hivyo, nini basi asili ya kifo? Nini asili ya kifo? Mwanzo sura ya 3:1, msomaji.
Mwanzo sura ya 3 Na ile aya ya kwanza neno la Bwana linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Linasemaje? Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia yule mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mwanamke akamwambiaje?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ila 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa. Fumba macho yako tuombe. Mungu wa mbinguni, kama kuna hatari inayotukabili ni mafundisho ya uongo yaliyozunguka ukweli huu wa Biblia kuhusiana na kifo. Na wengi wetu tumeishia katika matambiko na mila, na wengi wetu tumedanganyika. Ni wewe tu kwa nuru ya neno lako unaweza kuleta mwanga katika giza la maisha haya. Na hivyo tunakualika useme na sisi, utufundishe neno la uzima, mioyo yetu ifunguliwe kwako, na mwisho utupatie ujasiri wa kusema nitaamini, maana hivi ndivyo asemavyo Bwana. Tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Nyoka anatamkwa kama mwakilishi wa shetani. Mwanzo sura ya 3 anaeleza hiyo. Na udanganyifu wa kwanza kabisa wa shetani kwa jamii ya wanadamu ni huu: hakika hamtakufa. Ninaomba uelewe vizuri, hiki ndicho alianza nacho katika bustani ya Edeni. Na nitatamani uelewe ya kwamba uongo huu utadumu mpaka mwisho wa dhambi, Yesu anapokuja tena mara ya pili. Hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Lakini Biblia inasema Mungu alipoomba Adamu na Hawa katika Mwanzo sura ya kwanza, ambao uumbaji huo unaelezewa vizuri pia katika Mwanzo sura ya pili. Sura ya 3 inaeleza habari ya udanganyifu uliotokea na dhambi kuingia duniani. Kwa hiyo cha kwanza kilichosababisha dhambi ingie, natamani uweke vizuri akilini, kilichosababisha dhambi ingie duniani ni uongo uliotokea ambao unasema hakika hamtakufa. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kiliangusha jamii ya wanadamu katika dhambi ni neno hili, hakika hamtakufa. Naomba uelewe vizuri, ndicho chanzo cha anguko la dhambi. Lakini wakati shetani ameeleza hayo, akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu anasema nini? Nenda aya ya 17, Mwanzo 3:17, msomaji.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu umesikia sauti ya mke wako. Nataka niwaambie vizuri, haya maneno yanarudiwa leo kwa kila mwanadamu. Naomba unisikize vizuri. Wakati neno linaposomwa na wewe ukaelewa mwanamke, na ukafika hatua mwanamume akakwambia hawezi kuamini neno hili, ukaisikiliza sauti ya mke wako, haya maneno yanarudia kwako tena, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako ukaacha sauti ya neno niliyokuambia. Wakati mwanamume unaposikia sauti ya mke wako ukaacha kumtii Mungu, mwanamke ukisikia sauti ya mume ukaacha kumtii Mungu, sauti yake inarudia tena. Umesikia sauti ya mumeo ukaacha maneno niliyokuagiza. Kwa sababu yako Biblia inasema ardhi imefanya nini?
Imelaaniwa.
Imelaaniwa. Naomba unielewe, kuliacha neno la Mungu mpaka leo kunasababisha laana. Naomba unisikize vizuri. Kuna watu hawatafanikiwa kabisa, si kwa sababu hawajui kweli, ni kwa sababu wameifahamu, hawataki kuifuata. Kwa hiyo Mungu anasema ardhi imelaniwa. Aha. Endelea.
Anasema umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote katika maisha yako.
Aha. Kwa ajili yako. Aha. Aha.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
hata
Kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Nawe utarudi. Mwanzo sura ya 2, Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni, alimwonyesha akasema, matunda ya miti yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msiyale, maana mtakapokula mtakufa hakika. Nyoka akasema, aya ya 4, 3, 4 anasema hakika hamtakufa. Aya ya 17 mpaka aya tuliyoisoma inaeleza aya ya 19 kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe kwa sababu umekula matunda ya mti niliyokuagiza usile, mavumbini utarudi. Sasa naomba usikie vizuri. Aya ya 4 anasema hakika hamtakufa. Aya ya 19 Mungu anasema mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Kwa hiyo kwa nini tunakufa? Nataka niulize swali. Unadhani ni kauli ya shetani inadumu au ni kauli ya Mungu imedumu kuwa ya kweli? Maana shetani anasema hakika hamtakufa, ila Mungu anasema katika aya ya 19, wewe ni mavumbi, mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Wanarudi au hawarudi?
Wanarudi.
Tutarudi au hatutarudi? Yaani ngoja nikwambie, hata uniangalie kwa huruma utakufa. Yaani wala haina cha kusema nini. Wewe utafanya nini? Utakufa. Maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Ukishaona tu umewahi kusimama kwenye makaburi ya watu na la kwako linakungoja. Na hicho bahati mbaya ndicho hamtaki kusikia. Mnataka kusikia mtaishi milele. Hapo watu wanataka kusikia maombi ya kufukuza roho ya mauti. Roho ya mauti ifukuzwe katika jina la Yesu. Wewe utakufa. Wewe ni mavumbi na mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Unapaswa ujue hicho. Na hicho ndicho ambacho kinatuambia neno lake ni la kweli. Maana watu wanakufa. Sasa kifo ni nini basi? Kifo ni nini? Kifo ni nini? Msomaji, twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 2. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7, msomaji soma ili tuone kifo ni nini.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Sasa unisikilize vizuri. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya nini?
Ya uhai.
Ya uhai. Na yule mtu akawa nafsi nini?
Hai.
Akawa nafsi hai. Na aya 19 sura ya 3 anasema u mavumbi wewe, maana nilikufanya kwa mavumbi, kwa hiyo mavumbini utarudi. Sasa maisha ni nini? Mtu aliye hai ni nini? Ni mavumbi yaliyofanywa kwa mkono wa Mungu, alafu akapulizia. Hakupulizia kwenye jicho, hakupulizia mdomoni, alipulizia wapi?
Puani.
Jamani, hebu naomba mnisikize. Alipulizia wapi?
Puani.
Mungu alipuliza uhai kwenye pua ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo hesabu ya haraka ni kwamba mavumbi ambayo yalifanywa na Mungu kwa mkono wake, yalipopuliziwa pumzi ya uhai puani, pakawa na nafsi nini? Hai. Kwa hiyo mtu hai ni mchanganyiko wa mavumbi jumlisha pumzi ya nani? Ya Mungu. Unapata mtu aliye nini? Aliye hai. Hiyo, huo ndio uhai. Huyo ndiye mwanadamu aliye hai. Hapo ndipo uhai unaonekana. Yakobo 2:26 anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, kadhalika imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Mwili pasipo pumzi umekufa. Maana yake uhai wa mtu upo katika pumzi ya Mungu jumlisha na nini? Na mavumbi. Huyo ndiye mtu nini? Hai. Jamani, huyo ndiye mtu wa namna gani?
Hai.
Hai. Huyo ndiye mtu wa namna gani? Hai. Hebu niombe mtu mmoja aliyeko hapa na mke wake waje hapa. Waje hapa. Njoo hapa na mke wako. Hata hivyo ni nafasi ya njoo hapa. Njoo hapa.
Hapa hakuna wanandoa, wote mmegoma, hamjaja na waume zenu na wake zenu. Wapo? Haya, njoni hapa, hakuna maswali, njoni tu mara moja hapa. Njoni mara moja hapa. Njoo wewe. Wewe unayenitazama, njoo na mume wako, njoo. Njoo tu hapa mara moja. Kimbia sasa, mume mahali alipo akimbia hapa haraka. Uje hapa alafu niwaambie kitu. Kimbieni haraka, kimbieni, maana hata hivyo ninyi ni vijana. Aha. Na kwa sababu mmekuja, ngoja tuwape ofa. Tuwape ofa ya pekee. Umemwona huyu mama ambaye ni mke wako, msogelee, mtazamane, mshike na mikono, umtazame kama mlivyokuwa mnaapa siku ya ndoa yenu. Na sasa mkumbushe yale maneno, mwambie na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu. Haya, mpe ahadi. Haya, mliogoma kuja mnyamaze milele. Kwa hiyo Mungu alipoumba mtu alimpulizia puani pumzi kwenye pua. Alo, sasa hebu puliza tuone Mungu alivyokuwa anapuliza puani. Alimpulizia puani. Ndio maana hii inafanywa na mtu na mke wake tu. Hii haifanywi na watu wengine. Alimpulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai. Kwa hiyo akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai. Sasa nataka niwaambie, sijui katikati yenu nani atatangulia, lakini katikati yenu kuna mtu atatangulia. Kuna mtu atakufa. Kifo ni kinyume cha kile tunachokiona katika uumbaji. Alipoumbwa Mungu akachukua mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kifo kinapotokea ni mwili huu, ile pumzi ya uhai inaondoka. Ile pumzi ya uhai inapoondoka, nini kinasalia? Jamani, nini kinasalia? Mavumbi. Sasa mnisikilize vizuri, naomba mnisikilize vizuri ninyi mlioko hapa na wale mlioko mbali. Saa tu kifo kinapotokea, kinachosalia ni mavumbi. Hakuna kinachosubiriwa, hakuna muda ambapo hiyo roho itaondoka. Saa kifo kinapotokea, ile pumzi imeshatoka na mwili umebaki ni mavumbi. Kwa hiyo kuanzia saa ile mnauandaa mwili kupeleka mochwari, mlichoachiwa ni mavumbi. Mnatengeneza jeneza, mnatengenezea nini? Mavumbi. Mnanunua suti ya marehemu, mnavalisha nini? Mavumbi. Mnanunua viatu vya marehemu, mnavalisha nini? Mavumbi. Mnasafirisha kwenye gari, iwe ni Kirikuu, iwe ni Toyota Land Cruiser, iwe ni Benzi, iwe ni gari ya aina gani, hata kama ingekuwa ya gharama kiasi gani, mnachosafirisha ni mavumbi. Sasa kwamba mnapeleka Marekani, mnapeleka Uganda, mnapeleka Mwanza, mnapeleka Musoma, ila mnachobeba kwamba mmelipa milioni 5, milioni 2 au 10, kwa kweli mlicholipia kusafirisha ni mavumbi. Hivi mmeelewa? Ni nini? Ni mavumbi. Mwaweza kurudi. Maana Mungu anasemaje katika kitabu cha Ayubu 27:3? Ayubu 27:3 anaeleza maneno haya. Soma Ayubu 27:3 msomaji.
Ayubu sura ya 27 aya ya 3, neno la Mungu linasema.
Inasemaje?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu.
Aha.
Na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Na roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa hiyo neno pumzi na neno roho vinafanana, lakini katika namna ambayo ni nguvu ya Mungu itoayo uhai kwa kisicho hai. Kwa hiyo mavumbi yalipopuliziwa nguvu ya Mungu ya uhai, hicho kitu kinachoitwa nguvu ya Mungu si kitu cha mtu. Maana mwingine anasema mchungaji, sisi tunajua ya kwamba mtu anapokufa roho yake, yani kuna roho ya Aleni, kuna roho ya Mila, kuna roho ya Mina. Kwa hiyo roho yake inaenda. Kwa hiyo ikifika mbinguni Mungu atakuwa anatunza, anasema ya Mina itakaa hapa, ya Mila nayo itakaa hapa, ili saa ya kufufua anachukua ya Mina anairudisha kwa Mina, anasema Mina, nimekurudishia kwako. Hiyo pumzi ya uhai ni nguvu ya Mungu ya kuumba. Jamani, Bwana asifiwe. Nguvu ya kuleta.
Uhai kwa vitu, hiyo ndio inaitwa pumzi. Na Ayubu anasema ninapopumua hivi, pumzi ya Mungu ingaliko katika pua zangu ipo, ndio maana napumua. Kifo kinapotokea, Biblia inasemaje? Mhubiri 12:7, msomaji. Mhubiri 12 aya ile ya 7. Nini kinatokea sasa ikiwa uhai ni kuwa na mavumbi jumlisha pumzi ya Mungu, na hivyo mtu anakuwa nafsi hai? Basi mhubiri anasemaje habari ya kifo?
Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho Humrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo mavumbi hurudi ardhini kama alivyokuwa, maana sisi ni mavumbi. Shikilia Mwanzo 3:19, u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunarudi kama tulivyokuwa. Hivi mnaelewa? Tunarudi kama tulivyokuwa, nayo mavumbi huirudia ardhi kama yalivyokuwa, nayo pumzi humrudia Mungu aliyeitoa. Na hapo ndipo wanasema madaktari wanatangaza huyu mgonjwa amekufa, wakitumia lugha rahisi sana, wanakuambia hatunaye. Wakitaka kukufariji zaidi wanasema ametutoka. Ukisikia ametutoka, mavumbi yameirudia ardhi kama yalivyokuwa, nayo pumzi ya uhai imemrudia Mungu aliyefanya nini?
Aliyeitoa.
Aliyeitoa. Na hicho ndicho kifo. Natamani uelewe vizuri, hicho ndicho kifo. Hapo ndipo mtu amekufa. Nilipata bahati na nayo ni bahati, si mbaya. Si mbaya, nayo ni bahati. Nikutwa na msiba wa mshiriki wangu akiwa anamsafirisha mume wake njiani kwenda hospitali. Na walipofika wakaambiwa alifia njiani. Kwa hiyo akawa anafanyiwa taratibu za kuhifadhiwa mochwari. Na nikaenda kumsaidia huyu mama kwa sababu tulikuwepo pale tu sisi na yeye. Kusaidia taratibu za kuweka mwili. Baadaye tukaambiwa pamejaa. Pamejaa. Watu wanakufa eti. Watu wanakufa. Wewe cheza tu na dhambi, ila watu wanakufa. Wanalala tu wanakufa. Wanaendesha magari tu wanazima. Watu wanakufa. Mtafute Bwana ungali hai. Tukaenda pale tukaambiwa pamejaa mochwari. Tukapiga simu hospitali nyingine wakasema huku nako pamejaa. Pamejaa. Mwisho huyu mmoja alikuwa anahudumia miili kule mochwari akaniita akaniambia, mchungaji njoo. Akaniingiza kule mochwari. Akaniambia nimekuita uone kwamba kwa kweli hatuna nafasi. Maana nilijaribu kumuuliza hamwezi kutusaidia? Akavuta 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 akasema hatuna nafasi, hatuna nafasi. Labda kama tungeweza hapa tumejaribu kuwahifadhi hawa wawili. Tunaweza tukahifadhi na huyu mwingine wawili. Lakini sasa inavyoonekana tuko tu hapa wenyewe. Utanisaidia sasa kuweka. Hey, acha na hiyo kitu. Kwa hiyo nikavaa mavazi. Ukifa umekufa. Nataka nikwambie ukifa umekufa. Yaani acha tu, ukifa umekufa. Yaani mavumbi yanarudi ardhini. Umekufa, umekufa. Na hata watu wanajua, yani hata watu wanajua. Hata wewe ni shahidi, ukifa umekufa. Hata ratiba, tunapoanza kupanga ratiba za mazishi, unaanza kusikia, unajua ungekuwepo ungeelewa kwamba ukifa umekufa. Maana wanaanza kusikia, jamani tusichelewe sana. Haya mambo sio ya kuchelewa. Yaani maana yake wamekuchoka. Tusikae kae sana na yeye. Na wengine wanalia, oh mimi mume wangu siwezi kumwacha na nini na nini. Saa kileto kaambia sasa jamani ngoja tumwache hapa mlale wawili maana kesho tunampeleka. Wewe ingawa ni baby ni sweet ni honey, lakini saa hiyo hakuna anayemsogelea. Ukifa umefanya nini? Umekufa. Mafumbi yani yanatengana kabisa. Yani aliye hai na aliyekufa kuna bonde linawatenga tena pana kabisa, ambayo sio la kawaida. Sio la kawaida. Kinachotuchanganya tu ni kwamba bado ule mwangwi wa sauti ya shetani unaendelea. Hakika hamtakufa, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa. Na hata wengine wanapambana sana, niacheni, mimi nataka niingie, nataka Kalio, anapambana, mama anataka ingie, mleteni pale, mwambie mama, ngoja tukuwekee ngazi ushuke, alafu tunafukia. Huwa akili inarudi. Yaani ukishasema tu kwamba ushuke pale, akili inafanya nini? Maana anaelewa akifa amekufa. Na si kwamba hatuwapendi. Kuna gepu kubwa kati ya aliye hai na aliyefanya nini? Aliyekufa. Mavumbi yanarudia ardhi, alafu nayo pumzi humrudia Mungu aliyefanya nini? Aliyetoa. Kwa hiyo kifo ni kinyume basi cha uumbaji, maana mavumbi huirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu. Mhubiri 9:5 anasemaje msomaji?
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote.
Sasa hili ni jambo la pili. Sasa wakisha kufa wanajua neno lolote? Na unajua ni swali la msingi sana. Wanajua neno lolote wakisha kufa? Wanajua neno lolote? Anasema Bwana, walio hai wanajua, lakini wafu hawafanyi nini jamani?
Hawajui neno lolote.
Hawajui. Na nitakwambia kwa nini hawajui, maana natamani uelewe vizuri. Hawajui neno lolote kwa sababu ule uhai haupo tena.
Mapenzi yao na machukio yao.
Mapenzi yao, tuanzie hapo. Vile walivyokuwa wanapenda. Wengine wanaanza kusema, oh jamani, wekeni huo wimbo mama alikuwa anaupenda sana. Hako kawimbo jamani kakiimbwa mama alikuwa anafarijika sana. Mapenzi yao wala hayapo. Hawapo tena. Hawapo tena. Lakini anasema jamani mama huwa anachukia sana, anachukia mambo. Hawapo tena. Mapenzi yao na machukio yao hayapo tena. Wengi na kwa sababu hiyo nataka niwaambieni, ni vyema ungewatendea mema wakiwa hai. Watendee mema wakiwa hai. Ukucha gani nataka kuwatangazia, watendeeni ndugu zenu mema wakiwa hai. Ukisikia anaumwa anapelekwa Huruma, toa mchango apelekwe. Ukasikia wamesema amepewa rufaa ya KCMC, peleka. Maana hapo mapenzi yao yapo. Wakisikia ulitoa 100,000 wanasema Bwana akubariki, na baraka zinafuatana nawe. Lakini wakishakufa mapenzi yao, machukio yao hayako tena. Hawana tena. Hawana tena. Alafu anasemaje msomaji?
Na usuda yao imepotea yote pamoja.
Usuda yao imepotea yote pamoja.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawana sehemu tena katika jambo lolote. Hawana jamani, hawana, hawana. Kwamba mmegombana wawapatanishe, hawana sehemu. Kwamba eti umenyang'anywa mashamba yako na nini na unaenda kwenye kaburi, hawana sehemu. Lakini hili si ndilo neno la Bwana? Si linasema hawana sehemu? Unaendaje kwenye makaburi sasa useme, mama, hebu angalia dada anavyonifanya. Unakumbuka ulipokuwa hai ulitugawia, lakini sasa amechukua cha kwangu. Hawapo. Hawana sehemu tena katika jambo lolote. Ngoja niwaambieni, mnataka kufanya sherehe, fanyeni wenyewe. Hawana sehemu tena. Hawana sehemu tena. Msiwaalike kwenye sherehe. Kule kwetu Tanga kuna namna ya kusema, jamani tumefanya kasikukuu, wazee nao waalikeni jamani wa faidi faidi. Hawana sehemu katika jambo lolote lile. Wamesha kufa. Mapenzi yao, machukio yao hayako tena. Hawawezi kusikia. Nataka niwaambieni, hawawezi kusikia, hawawezi kuhisi, hawajui kinachoendelea duniani. Ila kinachotufanya tuendelee ni ile kauli ya shetani, Mwanzo 3:4, hakika hamtakufa. Ngoja niwaambieni, wanaoshughulika na wafu ni wale wanaoamini kauli ya shetani ya Mwanzo 3:4, hakika hamtakufa. Naomba unisikize vizuri. Kama wewe umesikia habari za waabudu mashetani na wewe unataka kujitoa kwa waabudu mashetani, maana tukisikia habari za Freemason wengi tunataka kuwa mbali, maana tunatamani kumpendeza Mungu. Acha kufanya ibada ya wafu, maana kinachokuongoza katika ibada hiyo ni kauli ya shetani, hakika hamtakufa. Kwa hiyo wewe unaamini pamoja na wao, hakika hawafi.
Ndicho unachoamini. Ndio maana unatambika, ndio maana unaenda unafanyia sherehe, ndio maana unaita kwenye sikukuu zako, ndio maana unawaomba wakusaidie, maana unaamini hakika hawajafa. Na aliyetoa hiyo hakika ya kutokufa ya kwanza ni Shetani. Na Yohana 8:44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana yeye ni mwongo. Kwa hiyo unajifanya kuwa mtoto wa Shetani, na Mungu anatamani uwe mtoto wake. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba wafu hawajui neno lolote, wafu hawajui neno lolote. Sikiliza hiki kinachozungumzwa katika Zaburi 146 aya 3 na 4, msomaji. 146 aya 3 na 4.
Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake,
msiwatumainie wakuu, ambaye binadamu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka,
pumzi yake hutoka, huenda wapi?
Hurudia udongo wake.
Aha.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo mawazo yake yapotea. Msiwatumainie wanadamu, msiwatumainie. Ngoja nikupe siri. Kutumainia wafu ni kutumainia msaada kutoka kwa shetani. Nitakwambia baadaye kwamba wale wote wanaowaomba wafu, anayewajibu maombi yao ni shetani, wala sio nani? Sio Mungu. Ninaomba unifuatilie vizuri, nitakwambia baadaye. Lakini Biblia inasema msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudi wapi? Udongo. Hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. U mavumbi wewe, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa swali linakuja, mtu anaweza kuuliza, mchungaji, inakuwaje sasa ndugu zetu waliokufa wanatutokea au wanaonekana mahali fulani? Inakuwaje sasa? Wakorinto wa pili 11:14, msomaji. Wakorinto wa pili 11:14. 11 aya 14, kitabu cha Wakorinto wa pili. Inakuwaje kwamba ndugu zetu waliokufa wengine wanatokea na wengine wanaonekana mahali fulani wakitembea?
Wala si ajabu.
Wala si ajabu. Na anakuambia Biblia usishangae.
Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Maana shetani mwenyewe anajigeuza awe mfano wa malaika wa nini? Wa nuru.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Si ajabu, wala si ajabu. Shetani ana uwezo wa kujigeuza. Kwa hiyo hata hivyo haishangazi, maana malaika zake nao wana uwezo wa kujigeuza. Na naomba unielewe, hili ndio fundisho la Biblia la ukweli kuhusu malaika. Malaika ni viumbe walio na uwezo mkubwa kuliko wanadamu, na wenyewe wamepewa nguvu ya kuvaa miili ya wanadamu. Kwa hiyo wanaweza kuvaa miili ya wanadamu. Nitakupa mafungu machache atakayokusaidia. Katika Mwanzo sura ya 18 wanaonekana watu watatu wanaokuja kwa Ibrahim. Wanapofika kwa Ibrahim, Ibrahimu anawakaribisha, anawachinjia ndama aliyenona, wanakula. Baada ya kula wanaondoka. Wakifika Sodoma na Gomora, Mwanzo sura ya 19 aya ya kwanza, wako wawili na wala sio wangapi? Watatu. Yule mmoja akabaki ambaye alikuwa mtu, na alipobaki akasema, nimfiche Ibrahimu kile ninachokwenda kufanya Sodoma na Gomora? Ikiwa huyu atawatisha watoto wake na kuwafundisha, siwezi kumficha. Akamwambia Ibrahimu, ninakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Biblia inachofunua anaposema nimfiche, yule aliyebaki ni Mungu, na ni Mungu katika nafsi ya Mungu Mwana, ndiye aliyebaki na Ibrahim. Malaika watatu walipokuja Sodoma na Gomora, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 wanaelezwa, wakamwambia, wakamkuta Lutu amekaa nje ya geti, akakaribisha ndani, wakakataa, wakasema hapana, tukaa hapa. Akawashurutisha, Biblia inasema baadaye wakaingia. Baadaye purukushani zilizotokea mnazielewa ya kwamba wanadamu walitaka kuzini na wale malaika, lakini baadaye Biblia inasema wale watu wakamvuta Lutu ndani, wakaufunga mlango. Wanaitwa watu maana walivaa sura ya nini? Ya wanadamu.
Baadaye anasema ilipofika saa ya kutoka wakakawia kawia. Biblia inasema wale watu wakawavuta mkono, wakashika mkono, wakawatoa nje ya jiji, nje ya mji. Waliowavuta ni watu, lakini wale walikuwa ni malaika. Naomba unisikize vizuri. Na baadaye katika masomo haya ninaamini Mungu atatusaidia kujifunza habari za shetani anavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuna watu wako hapa wanaamini kwamba ndugu zao wanafuga majini, ndugu zao wanawatumia majini. Hamjamuelewa shetani. Hamjamuelewa. Na kuna waombaji ambao kazi yao ni kusema ninayaua majini katika jina la Yesu. Hawajaelewa hata wanachoombea. Hawajui vita ilivyo. Hawajui. Lakini maana yangu ni hii kwamba malaika wameumbwa kwa namna ambayo wanaweza kujigeuza kuwa wanadamu. Na kauli ya shetani anayotaka itetee, hamtakufa hakika. Nini anachofanya wanapokufa ndugu zetu? Shetani anakuja akiwa amevaa maumbo yao. Labda niwaulize swali wasikilizaji walioko hapa na walioko mbali. Wangapi wamewahi kusikia kisa ya kwamba ameoa jini akidhani ni mwanamke? Mmewahi kusikia? Maana yake malaika wa shetani amejigeuza kuwa mwanamke mzuri na akaolewa, na anapolewa baadaye mwanadamu ndipo anapogundua ninayeishi naye sio nani? Sio mtu. Lakini wangapi wamepata shida ya kukumbwa na hali ya kuzini na majini? Mmewahi kusikia hivyo visa vya wanawake ambao wanaeleza kwamba majini yamekuwa yakija na kuzini nao? Malaika hawana jenda, hawana jinsia. Hakuna malaika wa kike wala wa kiume. Malaika ni genderless, ni viumbe visivyo na jinsi. Na ikiwa anaweza akaja akazini na mtu, maana yake amevaa mwili wa mwanamume. Hivi mnaelewa vizuri? Sasa wala mimi sishangai, maana kule kwetu ni vitu vya kawaida kabisa. Tanga ni vitu vya kawaida kwamba ameonekana mahali fulani akipita, anasema tulimuona kabisa akipita kwenye mitaa yake aliyozoea. Wanakuja wanasema na wewe ni malaika wa shetani waliovaa miili ya ndugu zetu na sura zao. Na anachodumisha shetani ni hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Kwa hiyo hao ndio wanaojibadilisha, na unapaswa kuelewa hilo ya kwamba wanajibadilisha kuwa wanadamu. Natamani nikimbie kwa sababu muda unakwenda. Muda unakwenda, ninatamani nikimbie kidogo. Aha. Je, Mungu anahusianaje na mtu akishakufa? Je, kuna mahusiano ya Mungu na mtu aliyekufa? Msomaji, hebu tukimbie kidogo kama tunaweza tukafika mahali. Zaburi 88:10. Zaburi 88:10. Biblia inasema, wafu je, utawafanyia miujiza? Unahusiana na wao? Ni swali linaulizwa. Zaburi 88:10. Soma msomaji.
Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi?
Swali linaulizwa, wafu je, utawafanyia muujiza? Mungu aliye hai anahusiana na waliokufa? Ana uhusiano gani na watu wakishalala? Anauliza, je, utawafanyia miujiza? Watasimama kukuhimidi? 11.
Aya 11, fadhili zako zitasimuliwa kaburini.
Fadhili zako zitasimuliwa kaburini.
Au uaminifu wako katika uharibifu.
Au uaminifu wako katika uharibifu. Tuambie Mungu, una mahusiano gani na watu wakisha kufa? Je, huwa unawasikia wakiomba? Je, huwa wanakuabudu, wanakusifu? Zaburi 115:17.
Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Sio wafu wamsifuo Bwana, Wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hiyo kumbe hata wakishakufa hawana hata mahusiano na Mungu. Hawana. Mungu hana mahusiano na mtu aliyekufa. Kwa hiyo usianze kusema apumzike kwa amani, maana Mungu hawapi amani waliokufa. Ninaomba unisikize vizuri. Hana mahusiano na wao kabisa. Anasema sio wafu wamsifuo Bwana. Nenda msomaji, tunakwenda katika kitabu cha Zaburi, uende usome, soma Luka 20:38, Luka 20:38 msomaji. 20:38 kitabu cha Luka.
Luka 20 mstari wa 38.
Soma.
Neno la Bwana linasema.
Linasema, naye Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Kwamba Mungu si Mungu wa waliofanya nini?
Waliokufa.
Waliokufa. Yeye ni Mungu wa walio nini?
Hai.
Walio hai, kwa kuwa wote walio hai huishi kwake. Zaburi 6:5, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Kwa hiyo hawawezi, hana mahusiano. Mungu hahusiani na watu waliokufa. Ikiwa Mungu hana mahusiano na waliokufa, je, anataka walio hai wawe na mahusiano nao? Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Hilo ndilo swali, kwamba ikiwa Mungu hahusiani na waliokufa, je, walio hai wanapaswa kuwa na mahusiano nao? Anasema wasiende kwa watu waliokufa. Hivi jamani, mmeelewa? Walio hai wasiende kwa waliofanya nini?
Waliokufa.
Waliokufa. Wasiende kwa waliokufa. Swali lingine la msingi ni hili. Je, Yesu alimwambia nini Martha kwa habari ya kaka yake? Yesu alisema nini kwa Martha kwa habari ya kaka yake? Yohana 11:21, kwa wale wanaoamini ya kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni. Yesu alimwambia nini Martha wakati Lazaro amekufa?
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa.
Akasemaje? Aha.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa.
Aha. Haya, sema 22.
22 anasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Anasemaje? Anajua ya kuwa 23 nenda.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Akasemaje? Ndugu yako atafufuka. Kauli ya Yesu ni hii, atafufuka. Kama Lazaro angekuwa mbinguni, Yesu angesema ndugu yako yuko mbinguni, lakini anasema ndugu yako atafanya nini?
Atafufuka.
Atafufuka. Ndilo swali, ndio swali la msingi kwamba atafufuka. Yesu anaposema atafufuka ni udhihirisho kwamba Lazaro alikuwa kaburini. Ushahidi wa pili ni huyu, Yohana 11:33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Mmemweka wapi? Njoo utazame. Kwa hiyo mahali alipowekwa Lazaro kijiografia palikuwepo, palionekana. Kama angekuwa mbinguni wangesema hayupo, ameondoka. Yesu anasema nipelekeni mlipomweka. Wanamwambia njoo utazame. Kijiografia palifikika kaburini pa Lazaro. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu anapomfufua Lazaro anasema Lazaro toka nje, na akatoka. Akatoka nje. Kisa kinasema alipofufuliwa Lazaro, baadaye watu walipokuja wakamwona Lazaro amefufuliwa, Yesu alirudi tena nyumbani kwao, wakamwandalia karamu. Lazaro naye aliyefufuka kutoka katika wafu, Biblia inasema alifufuka kutoka katika wafu. Naomba usikilize hiyo. Ukisikia mtu amefufuka kutoka katika wafu ni sawasawa na kusema alichukuliwa kutoka katika watu waliopata ajali. Maana yake ni kwamba waliopata ajali ni wengi, lakini yeye akachukuliwa pekee yake. Akisema amefufuka kutoka katika wafu, maana yake ni kwamba alikuwa kaburini na wenzake wengi waliokufa. Makaburi yalikuwa mengi, ila Lazaro akachukuliwa, akaitwa atoke kaburini, makaburi mengine yakaachwa. Ina maana wengine walibaki pale. Alipotoka Lazaro hakushuka, alitoka kaburini. Wanaokufa hawaendi mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Hawaendi mbinguni. Lakini swali la mwisho tunapoelekea kufunga, tunataka kumuuliza Yesu, je, ulipokufa wewe Yesu ulienda mbinguni kidogo? Tunaomba utuambie Yesu, wewe mwenyewe ulipokufa ulienda mbinguni, ili tupate habari kamili. Yesu anasemaje? Yohana 20:15, msomaji. 20:15, kitabu cha Yohana.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, Mama, unalia nini?
Inasemaje? Aha.
Unamtafuta nani?
Aha.
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa.
Akasemaje? Aha. Sawa.
Yesu akamwambia Mariamu.
Yesu akamwambia Mariamu.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Mariamu akageuka akasema, hiyo sauti sio mpya, ni kana kwamba niliwahi kuisikia, mbona ameita jina langu? Akageuka akasema Raboni, maana yake mwalimu wangu.
Mwalimu wangu.
Akamwambiaje sasa? Endelea.
Yesu akamwambia, usinishike,
Akasema, usinishike, kwa
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa Baba. Maana yake Yesu anasema, jamani, mimi sikuwa mbinguni, nilikuwa kaburini. Usinishike, nilipokufa nililala kaburini, sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea 18.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Waambie wanafunzi, Sasa hivi sasa nimefufuka, ndio naenda.
Naye ni Baba yenu.
Naye ni Baba yenu.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema hata yeye alipokufa hakwenda, alikuwa kaburini. Na ndio maana alipofufuka anasema sasa ninapaa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakifa hawaendi. Mafungu ni mengi sana ningekwambia wakifa hawaendi. Wakifa hawaendi. Maana ikiwa wanaenda, wakifufuka wangepaswa watoke huko, washuke. Lakini ikiwa wanaenda, Yesu asingerudi mara ya pili. Maana angekuja kumchukua nani na wakati wote wamefanya nini?
Wameenda.
Wameenda. Kesho tutamalizia. Lakini wale ambao jioni ya leo wanasema, Bwana, hili ndilo neno la uzima, nuru ing'aayo gizani, natamani kulifuata siku zote za maisha yangu. Na ninawaalika wale ambao wanasikiliza kutoka mbali. Ninajua wako marafiki ambao wanasikiliza kupitia Rock FM, kupitia AWR. Ninawaalika wale ambao wako tayari kulifuata neno. Unazo namba tayari, unaweza ukashare, ukaeleza ya kwamba tayari Bwana, ninatamani nikufuate, na Mungu atakuongoza. Neno lake ni taa na mwanga wa njia zetu. Wale ambao wanasema Yesu nisaidie, nyosha tu mkono wako mahali ulipo, nasema Bwana, natamani kukufuata. Fumba macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakutukuza, tunakushangilia, tunakushukuru kwa sababu neno lako ni taa na nuru inayong'aa gizani. Umesema nasi, nasi tumesikia sauti yako, tumesikia ilivyo halisi na kweli ya kwamba wafu hawajui lolote, wala wakifa hawaendi mbinguni, watasubiri kaburini mpaka parapanda itakapolia. Tumenyosha mikono yetu kusadiki ya kwamba neno lako ni la kweli na kufanya maamuzi ya kufuata. Wapo marafiki wanaotusikiliza kutoka mbali, wape nguvu ya kulifuata neno. Neema yako na itufunike katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana awabariki sana na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunawalika kuendelea kufuatilia vipindi hivi hapo kesho katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana Mchungaji Allen Elifuraha, Mungu aweze kubariki. Mashati 2024. Wewe msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia AWR Tanzania pamoja na Rock FM, Mungu akubariki sana. Lakini pia ukiwa na swali lolote unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787 97 1099 au nambari ya simu ya 0677 04 8065. Haleluya. Ungana nasi tena katika siku ya kesho hapa Mashati 2024, nuru ing'aayo gizani. Haleluya.